Tayari. Na mtazamaji wa Shingo TV, hapa nipo maeneo ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini kutokana na swala ambalo limeweza kujitokeza, CAF ameweza kukataza mashabiki kuingia uwanjani kutokana na tatizo ambalo linaendelea katika dunia yetu sasa hivi, tatizo la COVID-19. Kwa hiyo nimefika hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, lakini niko nje kidogo ya uwanja. Hapa panaitwa Stadium Bar au Chichi Stadium Bar, na hapa nipo na mwenyewe mwenye eneo hili ambaye anajulikana kwa jina hilo Mr. Chichi. Kwa hiyo Mr. Chichi, niko hapa kwa ajili ya kupata maoni yako kulingana na mechi ambavyo mpaka sasa hivi imefikia. Tumeweza kuona mechi iko isha dakika 45. So nahitaji maoni yako, wewe umeonaje kwa kiwango ambacho wamekionyesha klabu ya Simba siku hii ya leo, hata kama mjapata bahati ya mashabiki wote kuingia ndani, lakini wewe umeonaje mechi hii na unaweza kutoa maoni yapi kulingana na dakika 45 hizi zote?
Mechi hii nimeona mechi ni nzuri, imepigwa mechi vizuri kabisa kama ulivyoona ndugu mtazamaji. Mechi imepigwa vizuri, manake hata ukituzuia kutokuingia au angesema hata watu wote wa Dar es Salaam wote wahamishwe kwa muda huu warudi kesho. Wangecheza hawa El Merreikh na Simba Dar es Salaam ikiwa haina mtu tungeshinda zaidi ya 8.
Ah, nashukuru. Lakini kuna jambo moja nilikuwa naliona kwenye kikosi siku hii ya leo. Forward wa pale mbele ambaye amesimama Chris Mugalu, kuna nafasi nyingi sana amekuwa akizikosa. Hii imekaje kiupande wako? Wewe una maoni gani juu ya hili hapa jambo ambalo limetokea uwanjani kwa sasa hivi?
Kocha wetu alimbatiza jina wakamwita Chuck Norris. Chuck Norris mtu anacheza martial art kwa maana ya karate. Huwa anajua kabisa ngumi hii inapiga na katika mtu mdhaifu, ngumi hii inampiga mtu ambaye yupo strong. Kwa hiyo yeye anajua hapa nitacheza hivi na mechi inayofuata nitacheza hivi. Wale watu wadhaifu kuanzia kwao kule tumetoka draw nao kwao. Wanakuja kwetu tena tutumie nguvu kubwa, unamuua nzi kwa lungu, inakuwa sio vizuri.
Naam, nipo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini sipo ndani. Nimewasema kabisa nipo katika baa ambayo inajulikana kwa Chichi Bar Stadium Bar. Tupo hapa tunaangalia kabumbu mubashara kabisa, Simba vs El Merrikh ya kutoka Sudani, na mpaka sasa matokeo ni 2-2. Nimeweza kumuuliza kiwango cha Chris Mugalu, amesema kocha amekuja hapa alipewa jina la Chuck Norris kwamba ana tekniki za kumpiga mpinzani wake, anaweza akampiga kwa kutumia ngumi ya kushoto ama akampiga kupitia ngumi ya kulia. Hayo ndio majibu ambayo amenipa Mr. Chichi, lakini bado nipo naye Mr. Chichi kuendelea kupata mawili matatu kulingana na mechi hii ya leo. Naomba nikuulize jambo moja Mr. Chichi, hapa katika hili eneo lako, hii baa yako ya Chichi Stadium Bar, kuna mashabiki wa El Merrikh?
Hao mara nyingi wanakuwa upande wa pili. Sasa ukiwaona wamevaa nguo zao, unaona nguo hazionekani zile. Kuna nguo zimetengenezwa za Simba tofauti na za upande wa pili. Za upande wa pili zinakuwa na matundu matundu kwa sababu wanapataga pressure wakati Simba wanacheza.
Utopolo.
Ushaona jezi ya Simba ina matundu matundu? Sisi tunapumua. Sisi hatuna corona. Waliozuia corona.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa El Merrikh ambao wanapatikana hapa Tanzania, ambao wao mara nyingi wanasifika kwa kwenda kuwapokea wageni na kuwasindikiza, unawapa neno gani?
Maneno yangu ya mwisho, usiwapokee wageni usiowajua. Unaweza ukawapokea wageni ambao huwajui ndio wakawa na corona, wakakuambukiza hata na wewe ukapotea kizazi chako. Kwa hiyo wewe pokea watu ambao wamepitia katika taratibu za serikali.
Naam, shukrani sana, shukrani sana Mr. Chichi. Nilikuwa na Mr. Chichi ambaye yeye ni mwenyeji au mwenye eneo hili ambalo la Chichi Stadium Bar, akionyesha mpira mubashara kabisa, japo mashabiki wamezuiliwa kuingia uwanjani, lakini yuko hapa na kuna mashabiki wengi wamejitokeza kushangilia mpira wakati ya Simba na El Merrikh. So tuendelee kuwa hapa kuendelea kupata update zaidi za mechi hii ya leo. Mimi ni Charles Martin.
Nipe siri ya sare leo hii, mnyama anapoteza pointi 2 nyumbani.
Sio mbaya, sio mbaya, mnyama anapoteza pointi 2 sio mbaya kwa sababu sio mechi ya kwanza mnyama kupoteza. Huu ni mpira bro. Sisi sio malalamiko FC, huu ni mpira na mpira unachezwa na watu wanauona. Game ya leo ilikuwa game tough sana. Niwapongeze sana Prison, wamecheza mpira wa mapambano, wanaume kama wanaume. Lakini kuna kipindi walikuwa wamepanic kwa sababu kama kauli mbiu yao ilikuwa ni mguu wa shingo mguu wa roho, ndio kitu ambacho wamekifanya, lakini niwapongeze. Licha ya kuwa pungufu baada ya kipindi cha pili kuingia bado alionyesha ukakamavu na kuonyesha kwamba wapo kwenye mashindano. Hichi ndio kitu sisi ambacho tunakitaka. Na nikwambie, Simba kupoteza pointi 2 nyumbani sio tatizo. Simba ana uwezo wa kushinda kokote na ana uwezo wa kudraw kokote. Kwa hiyo Kiukweli kabisa nawapongeza Prison kwa mpira ambao wamecheza, nawapongeza timu yangu kwa sababu naamini kabisa hii ni michezo. Na hawa jamaa walikuwa wamekuja kutafuta pointi 3 Prison. Mpira wao jinsi ambavyo wameingia nao na nini na nini. Tumepoteza kwa sababu tumekosa penalty na ilikuwa ni chance yetu, lakini kwenye mpira hivyo vitu vipo. Na kudraw kwetu sisi haimaanishi kwamba tutafukuza benchi la ufundi bro. Sijui umenielewa? Kudraw kwetu sisi hatumfukuzi yule Manula brother. Sijui umenielewa? Kudraw kwetu sisi haimaanishi kwamba sisi ndo tuende tukalete migogoro kwenye timu yetu. Sisi tumejengwa kwenye misingi ya football bro. Sijui umenielewa vizuri? Ninapozungumzia football ninamaanisha tumejengwa kwenye misingi ya mpira. Hatujajengwa kwenye misingi ya sisi sio kikundi cha mikoba, sio kikundi cha upatu. Kwamba kijumbe akikosea anatimuliwa, hatumtimui kocha sisi.
Mbona kama dongo hivi?
Sio kama dongo, mimi nazungumza kwa sababu ni mpira, si umenielewa? Kwa hiyo sisi hatumfukuzi kocha eti kwa sababu ametoa draw. Tunayo nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa. Si umenielewa? Hili kombe ni letu, mara 10 mfululizo tutalichukua, watake ni hivyo, wasitake ni hivyo. Hii ni Simba brother. Hii ni Simba brother. Yaani Simba hii ni mlingoti chuma, bendera chuma. Tafuteni upepo wa kupeperusha hii bendera. Kudraw kwetu sisi haimaanishi kwamba sisi ndio ubingwa tumeukosa. Hata ndugu yetu, mimi babangu ni Yanga. Na naamini kabisa mzee wangu ananisikia. Yanga, subiri hili nawaambia Yanga. Yanga wataniulia babangu. Sikuwahi hata siku moja naishi na babangu kusikia babangu ana pressure ya kupanda na kushuka. Baada ya Yanga kudraw na kufungwa Tanga, mimi napigwa simu mzee wangu ana pressure. Lakini najua mzee wangu mimi wa kulala saa 12 kaa kuku. Kweli? Yanga mtaniulia mzee wangu. Yanga sasa hivi wamekuwa kama ibilisi wa kujitegemea sasa. Kwamba wao wanaloza watu mkononi. Na katika mwezi ambao madaktari wamefanya kazi kubwa ni mwezi huu. Kwa sababu watu wengi wanaumwa pressure, BP, sijui nini, sijui nini. Na tuwaambie hawa jamaa hawa prison hawa walikuwa wanapoteza sana muda. Wanalala sana. Yaani kama sio unajua maana prison? Prison ni sumu. Prison ni sumu. Hivyo hivyo haina noma. Hiyo hiyo, yaani hivyo hivyo bwana. Ni sumu, sumu. Lakini jamaa walikuwa wanacheza mpira fulani ambao kiukweli ule mpira atakuwa acheze na Yanga. Na wasifu kwa sababu wametumia nguvu, wameonyesha ukubwa, na hichi ndio tunachokitaka. Hatutaki tumpige mtu saba tuambiwe tumenunua gemu. Kwa sababu tungeshinda leo tumenunua gemu. Kama wanahisi wao sisi tunanunua gemu sisi mwezi wa 5 watuuzie mechi yao. Alafu tuwaambie tunanunua vyuma vikavu, tunanunua mabega ya chanika na Yanga mbovu. Alafu tunawaalika, tunapokea, tuna fursa, tunapokea mashabiki wa aina mbalimbali. Nafasi zipo. Kama unahisi unateseka huko, njoo huku. Si umeelewa? Mimi nikidraw leo, kesho napata furaha. Wao unafungwa ukienda kule una draw, sasa wewe angalia, mtu anaongoza ligi lakini bado ana kiwewe. Si umeelewa? Mimi nacheza kimataifa brother. Sawa? Nimetoka juzi kucheza kimataifa, nimedraw. Nimekuja nyumbani hapa nimedraw. Sio mbaya. Sisi hatumfukuzi kocha kwa sababu ka draw. Ukimfukuza kocha kwa sababu ka draw, wewe ni mshamba, hujui mpira. Si umeelewa?